Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, naitwa Rashidi Lusambo Brino nikiwa maeneo ya huku Baraka, tarafani Fizi, province ya Sud Kivu nchini DRC. Leo nataka ujue kitu kimoja mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ulipo, nimeamua moja kwa moja kukusogezea vipaji vya wasanii hasa hawa tunawaita wa new come, vizazi vipi ambavyo vinaanza mziki wa leo na kufanya vema. Huku ni Baraka mpenzi mtazamaji, mmoja kati ya msanii ambaye alipata fursa na opportunity ya kufanya nyimbo na msanii kutokea Bongo Flava kule ambaye ni msanii ana trendi anaitwa Kayumba. Hapa Baraka kuna msanii wetu ambaye alipata hiyo fursa kufanya naye nyimbo na ili trend ile nyimbo ilifanya vema sana. Kwa hiyo mimi kama mimi sikupenda kabisa kuwa mchovu mnyonge wa kuacha kusapoti kazi za vijana wapo kwetu nyumbani. Ndio kwa maana moja kwa moja nimepanga na kuandaa safari ya kuingia Baraka kutimba, nije kuka camp pamoja na Tanganyika TV, nije kumuona ndugu yangu hapa anaitwa ni Kastro Boy. Naitwa Rashidi Lusambo Brino mbele ya kamera, nyuma kamera niko na Dan Magic ambaye ni Mnyamwezi anatuwezesha kutupa fursa ya sisi kuendelea kuonekana ili wewe upate kutuona. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu Tanganyika TV ili unakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo ziko kemkem. Bro, mambo vipi?
Poa man.
Labda mimi nakutambua kwa jina la Kastro Boy ambalo umefanya vema kwenye nyimbo ambayo ulifanya wewe na Kayumba. Ilikuweje? Kwanza tuambie story yako kidogo fupi ya muziki ili tuzungumzie nyimbo yetu hiyo.
Ya, ngoma hiyo nilifanya na Kayumba na ngoma nilifanya vizuri, ilitamba kwenye YouTube channel yangu, Instagram yangu, TikTok yangu. Maana yake ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kabisa kwa wakati mdogo, iliweza kupenya mbali, ilifika. Na nikaona support ya wazee wazima wa mji wangu katika harakati zangu nilizozifanya, niliweza kupata support kubwa kwenye mzigo wangu huo.
Na kama sipotoki vile, aliyemleta Kayumba hapa Baraka alikuwa ni marehemu Kashima Team Olivier ndiye alimleta Kayumba hapa.
Cashman.
Ilikuweje wewe, kwa nini kuandaa safari ya moja kwa moja kutoka hapa Baraka kuingia Tanzania uende ufanye collab na Kayumba mpaka ukasubiria marehemu alivyomtoa Tanzania kumleta hapa na ukapata fursa kuongea naye na mkafanya naye collab, ilikuweje hiyo?
Ya, ni kweli, unajua kuna vitu vingine vinakuja kama bahati. Unapokuwa unaishi, unaweza ukaishi na usioni bahati yako ikatokea, na kuna zingine bahati zinatokea usizioni kabisa kwa macho, hii bahati yangu. Mimi nilikuwa nipo tu, nipo simple, lakini Cashman Team alikuwa ni mmoja kati ya management yangu na alikuwa pamoja, ni tunaweza tukasema alikuwa rafiki yangu mkubwa, kwa maana alikuwa fanya akitaka kuunda kazi yake ananiambia, Castro, nataka nifanye kitu fulani, nataka nifanye kitu fulani, nataka nimlete msanii fulani. Nikawa naji mimi maana yake nasema mzee, mimi napendaga sana msanii fulani na naweza nikafanya naye kazi. Kwa hiyo yeye akaniambia usiwe na wasi, msanii atafika hapa Baraka na utafanya naye kazi. Kwa maana wasanii wengi walikuwa wanafika hapa mbele hawajafanya show, nilikuwa naonana nao, tunaongea, tuna surprise mambo mengine, baadaye hapo mambo mengine yanaenda kama kawaida.
Na kipindi hicho ulikuwa kama nani? Kwa sababu kipindi Baraka kulifika wasanii wengi kabla Kayumba hajafika hapa, na kipindi hicho wewe, kabla tujazungumzia nyimbo ambayo ilitrend na ikafanya vyema sana mtandaoni, nyimbo ambayo ulifanya wewe na Kayumba, kipindi hicho ulikuwa nani? Ili tupe story yako fupi kidogo ya muziki ili uje ufikia mpaka hatua kukutana na Cashman ukafanya na Kayumba mpaka sasa Kastro Boy, ukimtaja jina kwenye tarafa la Fizi Baraka sio jina geni kwa mashabiki wake.
Najua muziki naweza nikasema ni fani kali, na upande wangu niliweza kusota sana kimuziki. Kwanza nilianza nikawa dance. Nilianza kudance muziki ya wenzangu, wakina Diamond Platnumz, wakina Chris Brown Amerika. Maana niliweza kufanya kazi kubwa sana kimuziki na nilikuwa sioni mafanikio yoyote. Nikajikuta kiasi kuwa inanibidi sasa mimi mwenyewe nifanye ngoma zangu, kwa maana msanii unapoanza hapa ili mradi unataka ufike sehemu nyingine. Maana nilianza kwenye dansa ili mradi niweze kupanda zaidi, kipaji kio kimekua. Na mpaka leo kipaji changu kimekua na naweza kufanya muziki, na nilivyoanza kufanya muziki na mpaka leo ni kiasi kwa miaka 2016, maana ndio nilianza muziki.
Ulikuwa unafanya muziki wa ghetto ghetto au ndio mwaka rasmi kabisa Castro aliingia studio na akapewa uwezo wa kutengeneza ngoma yake mpya ikatoka ikatrend na watu wakamjua Castro nani kwenye industry ya muziki hapa kwetu Baraka?
Ya, naweza nikasema kweli hapo nilikuwa nafanya muziki wa ghetto, nilikuwa nafanya muziki wa ghetto kwa sababu unajua muziki ni hatua kali sana mzee. Wakati ule nilikuwa nafanya muziki nacheza kwenye wanapiga ngoma za tuseme za mchiriku nini, na maana nafika pale nafurahisha watu, mashabiki wale watoto watoto wakina mama. Lakini leo nafanya muziki wa kutangaza dunia. Nafanya muziki wa kutangaza dunia kabisa leo.
Labda tunarudi sasa kwenye pointi. Labda ili watu wapate kujua kwamba wewe kweli ni Kastro Boy, labda ungetoa kidogo tukusikie ile nyimbo ambayo ulifanya na Kayumba, kwa sababu ndio nyimbo ambayo ilikufanya sisi kabisa kama Tanganyika TV tukutafute kuona msanii wa nyumbani kwetu, tarafani kwetu Fizi, ama msanii ambaye anafanya kazi kwenye mji wa Baraka kupata nafasi ya kufanya nyimbo na Kayumba. Ili tupate majibu kwanza, tunataka uhakike na utupe kidogo kapela kidogo ya nyimbo ambayo ile ulifanya na Kayumba, ili tupate mengine ya kuzungumzia kuhusu kazi zako.
Ya ngoma nilofanya Kayumba inaitwa kwanza Nitavumilia. Ni ngoma ambayo niliweza kutembea kwa story yangu, kwa maana niliisha kupitia mapenzi ya kusema naweza kuwa nikapenda mtu na akawa anatokea nje kunikulia mambo mengine hadharani, ya mambo ya zarau zarau nilikuwa sipendi. Nikawa nimefanya ngoma na Kayumba inaitwa Nitavumilia. Ngoma hiyo verse ya kwanza alishika Kayumba, verse ya pili ndo nilishika mimi hapo.
Na nataka kwanza mimi nisikie ile verse yako uliimbaje kwanza kabla ya yote.
Ya kuna verse ambayo mimi niliimba, japo ananipa maumivu ila nitavumilia, sije kosa utulivu nkawa na kesha nalia, na utamu wa wali ni nazi kwako nishajichia, haya mapenzi yetu aliyapitiaga njiwa, nazo sambela ye epa ya nzambe ponayo oza ozua biloko nyonso ponebele.
Mwanangu, ngoja kwanza, tulia kwanza, hebu chukua kwanza hii hapa.
Hiyo ndio ngoma niliyofanya Kayumba.
Hiyo ni ngoma moja kali sana kidogo, ukisikia message penzi mtazamaji, ukiangalia kwetu Fizi kweli kuna vipaji, na unavyomwangalia mtoto kidogo amejiandaa, tungo zilikuwa ziko kali. Bwana, niambie nani alikutungia nyimbo hii ndugu yangu?
Ya, ngoma hii nilitunga peke yangu tukiwa na mwenzangu au tunaweza kusema mwanangu Olivier Hayati ambaye alituacha, ni rafiki yangu ambaye alinisaidia sana kwa kutunga ngoma hii, maana story ilikuwa ndefu na ikabidi kuweka vipengele kwa sababu yote isingewezekana, ingeweza kuwa miziki ngole.
Na hiyo historia ni maisha, story ya Olivier, demo alimtosa Olivier, ama wewe peke yako ndo historia ilikukuta?
Ya, story naweza nikasema ilinitoa mimi mwenyewe. Historia hii ilitokea mimi mwenyewe kwa maana kipindi cha zamani nilikuwa shule, lakini kuna alikuwa demo ambaye mimi nilikuwa napendana naye shule.
Shule huko.
Kiasi kuwa huyo demo alikuwa ananiboa sana, anakuwa mambo yake, anaingia mambo yake, nikawa sipendi, nikaweka kama historia ili mradi siku nyingine nije niaimbie haya mapenzi.
Ni msanii upi ambaye alikuvutia wewe mpaka uache kudance ukaanza kuimba na wewe pia unakuwa unapata opportunity ya kuingia studio na ukatoa nyimbo yako ikaiti vile?
Kwanza naweza nikasema mimi nilikuwa zamani nilikuwa naona wasanii wa Tanzania na wasanii wa hapa nyumbani wakina Mr. Jibu, Babu Johnson, Tanzania namuona Mr. Blue, ya naona wakina Professor J, Mwana FA,
Ila wote wakina Professor J, wakina Mwana FA, wanafanya, wakina Mr Blue wanafanya hip hop, leo unafanya R&B.
R&B. Yeah.
Inakuweje wale wakushawishi, wakupa ushawishi mkubwa mpaka ujikute wewe upo kwenye game?
Unajua kuna vitu vingine unatamani, unaweza kuwa kilema lakini unatamani kutembea na miguu. Kwa sababu mimi ni wale wa jamani niliweza kuwaona location zao kwenye video zao, wanavyopanga mavazi yao, nikawa natamani mimi naweza nikafanya kwa style yangu, nikaimba R&B, lakini inakuwa nafanya kwa mwendo gesi wa wale jamaa wanaofanya. Maana yake nakuwa navaa vile vile lakini tofauti tu kuimba.
Na umependeza, hebu chukua kwanza chance hapo, umependeza.
Ya, nashukuru kama kawaida yangu.
Uko smart, na labda tugusie kabisa kuna zile changamoto ambazo madansa, na tunasikia kwamba wasanii hapa kwetu nyumbani wanakuwa na zile tabia za kuto kulipa madansa, au ndio kitu ambacho kilikukimbiza wewe ukaamua kuacha kucheza music ili ujikite kwenye game la muziki, uanze kuimba na wewe angalau uenda kesho kile kipato ambacho ulikuwa unakipata kwenye show ukicheza wanakunyima na kuzurumu, wewe uanze kujiprove mwenyewe na upate maisha kupitia kazi yako mwenyewe, kipaji chako kitangaze rasmi.
Ya, ni kweli kwa sababu naweza nikasema muziki umenitoa mbali na muziki ni game kali, na mpaka leo ulikuwa unafikia hatua mimi siwezi nikasema nililiwa pesa na mtu wala kuna mtu ambaye aliliwa pesa zangu, lakini niliweza kujiona kwani nitabaki kwenye kuwa dancer mpaka siku gani, kama alivyokuwa Chris Brown America, au tunaweza tukasema Ashe alikuwa dancer wa Jackson. Lakini alivyokufa yule jamaa, wale jamaa alipata idea wakasema sasa tukafanya hivi na sisi tukawa kama yule jamaa ambaye alituacha. Maana na mimi naweza kuona kwenye dancer niachie wadogo zangu mimi niendelee kipaji.
Wewe una miaka mingapi kwenye game ya muziki?
Kwenye game ya muziki naweza nikasema sasa
Game ya uimbaji sio ya udansa.
miaka 6 sasa hivi, miaka 6.
Na nikiangalia kabisa, nikiangalia kuongea kwako, ndoto zako na watu ambao unaojifananisha nao, sijasikia kwenye mifano baina ya wasanii ambao wanaweza kujitolea mifano kama Babu Johnson, Mr. Jibu, Bovya, huyu alimba boy nani Mr. Junior Fidek, ila wewe unazungumzia kina Chris Brown, anga za juu juu. Wewe kwa nini ndoto zako zisiwe kulenga hao ambao walikutangulia kwenye game hapa Baraka, ila unalenga sana wakina Chris Brown, wakina Mr. Blue, wakina nani, wasanii wengi wengi ambao wako kimataifa tofauti na hapa kwetu nyumbani?
Unajua mpaka ukaitwa mzee, maanake kuna vitu vingi ulishavipitia, na mzee hawezi kufanya vitu vya ujana tena, maana ushakuwa mzee tu. Lakini hapo umeongelea Mr. Jibu, sijui Babu Johnson, wale tayari washakuwa wazee kwenye muziki, na nimewagusia kusema kuwa ni mfano wao. Mimi nilikuwa nawaona pindi ambayo ningali dansa, na naweza nikasema wale jamaa kwa kugusa Amerika, kugusa wapi, nagusa anga za juu, kwa maana nataka nifike mbali.
Napotaka nifike mbali nikianza gusa chini maana yake nitabaki wa chini. Basi niguse anga za juu ili mradi tukopi tufikie pale.
Ulikuwa na kipi ambacho huenda ulitamani kukizungumzia kutokana na project zako ambazo uko unazifanya, kwa sababu muda unarepa, binadamu hatushindani na muda, tunaenda na muda ila tushindani na muda.
Ni kweli.
Ulikuwa na project ipi ama ulikuwa na lipi la kuzungumza ambalo huenda ulitamani nikuulize na sikukupa fursa mimi ya wewe kukuuliza unafanya kitu gani?
Kwanza nipende niulize swali kama nimeshaoa au sijaoa, lakini kwa bahati mbaya muda sio rafiki mwema, muda umeshasepa. Lakini naweza nikasema Tanganyika TV ni Tanganyika ambao mimi nishaona support yake sana, na manager wa Tanganyika TV nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie, amsongeshe mbele, ili mradi kipaji sisi watoto watoto akione, ila akizidi kukipaisha manake. Hiyo ni kitu ambacho mimi naomba, na mashabiki wangu ambao wananiona kazi zangu wasishie hapa, niko YouTube, Instagram, TikTok, maki mitandao yote ya kijamii Kastro Boy anapatikana, yuko wazi bila tatizo yoyote kabisa.
Na una followers wangapi sasa hivi YouTube?
Ya YouTube wananifollow watu wengi sana. Sababu naweza kusema YouTube yangu imeshaenea.
Kwa hiyo una muda wa kuwataja, ila ukiwa na shida kuangalia jamaa na mafollowers wangapi wanaomfuatilia, wana watu wangapi au wabone wangapi ambao wanamfuata YouTube, usisubiri kuuliza sana, unaandika pale Kastro Boy, hivyo sijakosea mama.
Ya ni kweli Kastro Boy na Castro Official ndio ngoma yangu. Ni hapo utakoja kosea utanikuta YouTube. Maana kwenye
Mzee wa it song inaitwa Nitavumilia.
ya ngoma zipo nyingi mzee, ngoma zipo nyingi, na hiyo ngoma ambayo ilipenya ndo watu wengi wanakuwa naijua, lakini ngoma zipo nyingi.
Na lini pia tuandae, tusubirie, tutegemee show kutoka kwako Kastro Boy?
Ya kwanza nafanya party, white party itakuwa mwaka ujao tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Nafanya white party, ni party ambayo nitashirikisha wasanii, baadhi ya wasanii wa Uvira, wasanii wa Misisi, na hapo na hapo nitatoka na director mkubwa hapa Dani Mashik, tutafika naye Burundi ili mradi kupanga maendeleo ya hiyo party. Itakuwa ni white party, maana kama una nguo nyeupe hawezi kuingia. Hawezi kuingia kabisa.
Labda niulize swali kutokana na pati yako hiyo. Umesema kwamba mtu ambaye asiyevaa vyeupe hatoshiriki kwenye pati yako hiyo.
Yeah, ni kweli. Hawezi.
Sasa wewe una mpenzi, mke au una ex?
Yeah, mimi na ma ex na mpenzi, maana mke sina kwa sababu mke ni wa ndani. Mimi na ma ex.
Ulisema una wapenzi.
Na wapenzi na ma ex.
Na wote hivyo wanavyokutazama kwenye hizi mbele ya kamera Tanganyika TV, nyuma kamera nikiwa na mtu mzima Dan Magic, yuko katika hali ya kutuwakilisha upate fursa kukuona mashabiki zako. Wewe kama wewe inatokeaje hiyo? Inakueje hiyo?
Yeah, kwanza naweza nikasema
Hawezi wakakukataa kweli kwa sababu unasema una wanawake wengi?
ya mapenzi, unajua mapenzi, kuna mapenzi mawili tofauti. Na mimi na mapenzi mbele ya mashabiki wangu ni mapenzi wangu, kwa sababu naweza kusema nikisema shabiki naingia kwenye studio, kuna ambao mashabiki mimi naingia nao kwenye studio yangu. Naambia nataka msikie, sikieni basi. Wanakaa hapa ni wanawake. Sasa mke wangu mimi akiona vile atasema wale ni wapenzi wangu. Hapana, wale ni wapenda muziki wangu. Maana yake ukipenda kitu changu na mimi napaswa nikupende. Maana yake tuko wapenzi wa muziki. Yote ni mapenzi.
Acha nikushukuru mimi kwa muda wako na pia kukuharibia starehe yako, kwa sababu tumekuta uko hapo una enjoy, unakuja kufikiria wengine kiasi gani utapanua ili mziki wako uzidi kupenya kimataifa. Mungu atakubariki. Natumaini kwamba kupitia Tanganyika TV utafuatwa na wengi ambao watakupa support, licha kwamba watakupa pesa, ila kwa comment na kuangalia, kuingia kwenye channel yako YouTube ama platform zako zote, kuangalia Kastro Boy anafanya nini. Acha tu mimi nikupe salute na Mungu akubariki kwa kazi ambayo unaifanya bro.
Ya, nashukuru kaka, nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, kile kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Naitwa Rashid Lusambo Brino mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye Dan Magic ambaye anakupa fursa wewe kuniona, kumuona msanii wetu Kastro Boy. Ila usichoke kufuatilia vipindi vya Tanganyika TV. Tukutane leo, kesho hadi milele, mpaka pale Mungu atakapotoa uwezo wetu na maisha yetu. Amin.